Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kumqualify kabla hajazaliwa, ameanza kumchagua na kumwandaa ili akubalike katika ardhi kabla hajazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kumchagua kwake kabla kuzaliwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemchagulia wazazi wema, amemchagulia wazazi watukufu, amemchagulia wazazi wasafi ambao kwamba hawamtukanishi yeye. Leo ukija ukiwa umezaliwa ni mwanaharamu, umezaliwa na mlevi, umezaliwa na fulani mlaji haramu, hata ukawa mzuri vipi, mwisho utafanya nini? Babako si ni yule wewe, au sio? Babu yako si alikuwa fulani wewe? Kwa hivyo ile inaweza kuwa mara nyingine ni pingamizi ya wewe kufanya nini? Kukubaliwa, japokuwa wasema kitu cha sawa, waeneza kitu cha sawa, lakini kwa sababu babako ana ila au mamako ana ila au babu yako ana ila, ukaambiwa wewe utatuambia nini? Babako tumjua sisi, babu yako alikuwa kadha. Kwa hivyo katika maandalizi ya kuandaliwa Mtume, jambo la kwanza akachaguliwa asli njema, akachaguliwa watu ambao kwamba itakuwa hawamtukanishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwenyewe akasema kwenye hadithi akieleza wazazi wake, akasema sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi hasan, asema kharajtu min nikahin, mimi nimetokamana kutokamana na ndoa za halali, nimetokamana na asli ambao kwamba hawakufanya kichafu maisha yao. Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimetokamana na nikaha, babangu Abdullah na mamangu Amina, babu yake Abdul Muttalib na mamake Abdullah, babu yake kwa Amina Wahab na mamake Amina. Hawa wote akiwa mmoja ni Fatma binti Fihr na mwingine ni Barra. Hawa wote ukiangalia na ukienda juu na juu, wote kharajtu min nikahin, nimetokamana kutokamana nikah. Walam akhruj min sifahin qattu, katika riwaya akasema si hawa babangu na mamangu, min ladun Adam, kutokamana babangu nani? Adam, ila an waladani abi wa ummi, mpaka nizae babangu na mamangu. Yani kutoka Adam alayhi salam, kupitia Adam na Hawa na Habil na Nashir na mpaka Nabii Ibrahim mpaka Nabii Ismail mpaka Adnan mpaka wote kufika mpaka kwa Saidina Abdullah, wote hawa wamepita kwa nikaha na hakukutana na uchafu wowote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema Al-Imam Al-Busiri rahimahullah ta'ala, hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin, Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhia Mtume Muhammad wazazi wake kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallam. Yani wazazi wake wamehifadhiwa kufanya machafu si kwa sababu yao, karamatan li Muhammad, kwa ajili ya huyu Muhammad au apate kutukuka. Wazazi wake wametukuzwa kwa sababu yake Mtume Muhammad sallam. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi, babu zake, babake, babu zake watukufu. Kwa nini? Saunan, ili jina lake lisitukanike, asitajwe akitaja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik ibn Nadhr ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, sallu ala Rasulillah. Hawa wote wakitajwa mpaka Adnan, asitajwe mtu kwa uchafu, asitajwe mtu kwa ubaya, saunan lismihi. Akasema hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu alamjada saunan lismihi taraku sifaha, wamewacha wote wazee wake uchafu. Falam yusibhum aruhum, hawakupatikana na aibu yoyote, min adamin wa ila abihi. Ya haya ni maneno ya Busiri, lakini ndio maneno ya Mtume aliyotangulia. Akasema kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adam ila an waladani abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maneno ya wanazuoni asli yake imetoka kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuandaliwa kwanza ni kuwa apae wazazi watukufu, na ukizungumza nasaba ya Mtume yani haina mwisho. Nasabun tahsibu alula bihulahu, Yani nasaba ambayo kwamba imetukuzwa, imetukuka, haina kasoro wala haina ila, sallallahu alaihi wasallam. Allah akamwambia kwenye Qur'ani, wataqallubaka fi sajidin. Katika tafsiri watuambia kuwa wazazi wake wote ni katika watu wenye tauhid, watu wenye kumpokesha la ilaha illa Allah.